Asili ya semina hii ni kuwaita waamuzi kwa pamoja kujiandaa na mzunguko wa pili wa NBC Premier League. Na haya mambo tunayofanya hapa ni mfumo wa TFF na bodi kwa kushirikiana na kamati ya waamuzi kuhakikisha kwamba waamuzi wake wanapata elimu nzuri kwa wakati mwafaka ili kuondoa changamoto au sintofahamu iliyojitokeza wakati wa mwanzo wa ligi. Na haya mambo tunayofanya hapa ni huwa tunapopata nafasi wakati wowote tunawaita kwa jambo hili. Kwa asili ya hii semina hapa ni kuhakikisha kwamba waamuzi wanajiandaa kwa NBC Premier League awamu ya pili.
Kama kamati mmekuwa wazi sana. Mwamuzi anapofanya vibaya mmekuwa mkisema kwa uwazi, lakini pia anapofanya vizuri mnakuwa mkipongeza. Labda sasa tunavyoelekea kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, matarajio baada ya semina hii ni vitu gani?
Matarajio yetu kwanza sisi kama kamati TFF na bodi ni kufanya vizuri zaidi, na ndio lengo letu hasa. Sasa tunajaribu sana kuwa nao hawa watu ili kuwaondoa hofu na sintofahamu walionayo pamoja na makosa ya binadamu, lakini wahakikisha kwamba wanafanya kazi za watu vizuri, kwa sababu hao ndio wenye mamlaka ya kuleta burudani na kuamua haki ya timu ifanye vizuri. Kwa hiyo ndio lengo letu na matarajio yetu ni hayo.
Vipande vya video ambavyo vimekuwa vikionyesha pale waamuzi wanapofanya vizuri na hata pale ambapo wanafanya makosa ni sehemu ya semina hii leo na kuendelea.
Ni hakika hilo ndio moja ya somo katika hili jambo, vya humu ndani mpaka nje ya nchi, na walimu wetu watakusanya mengine yote ambayo yanaweza kuwa yamo katika vitabu na yatakavyoona jinsi itakavyoelekeza sheria na kanuni zake kuelekeza waamuzi wetu hilo.
Kwa kifupi, kwenye upande wa waamuzi tuko wapi sasa hivi na tunaendeleaje?
Kwa sasa hivi kwenye swala la waamuzi tuko juu sana, kwa sababu ligi ya Tanzania ni katika ligi bora katika Afrika, na moja ya ligi katika bora katika Afrika ina maana usimamizi ni mzuri ambao ni TFF na bodi yake, lakini pia waamuzi. Na unaona kwa sasa hivi waamuzi wanavotoka nje kwenda kuchezesha na wanachezesha kwa kiwango cha juu sana, na hata tulionao ndani. Kweli makosa yapo, hatukatai, ni changamoto za mpira kama timu inavyokosa penalti, inavyokosa goli na nini, lakini pia kabisa kwamba waamuzi sasa hivi wanafanya kazi nzuri na wako katika nafasi nzuri sana na kiwango kibora kabisa cha uchezeshaji sasa hivi.
Ujumbe wako sasa kwa wapenzi wa ligi kuu ya NBC na mpira wa miguu kwa ujumla?
Ujumbe wangu kwanza, sisi wote ni wadau wa mpira na hii nchi ni yetu na mpira ni wetu. Tusiuvunje, tusiuharibu, tusiufanye mpira wetu kama ni kituko. Kwani tukishirikiana pamoja pale panapokuwa mazuri, tuhakikishe kabisa tunawapongeza waamuzi wetu. Kwenye changamoto tunaomba kabisa tukosolewe na tuelekezwe ili tuweze kujipanga kwa jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo naomba sana wadau wangu, wadau wetu hasa na vyombo vya habari ambao ndio ninyi, kuhakikisha kwamba hili letu tunalifikisha lengo letu liwe zuri kabisa, na nawapongeza sana wadau kwa sababu mnashirikiana na sisi sana. Ingawaje kuna watu wanajaribu kwamba kutuletea habari ambazo sizo, lakini tunawasihi tu kwamba wajiunge na wale wanaofanya vizuri zaidi, tuwe pamoja.